Biblia katika Mathayo 7 na mstari wa 12 inasema, kwa hiyo mambo yote mtakayo watu wawafanyie, na nyinyi muwafanyie hivyo hivyo, kwa maana hii ndiyo sheria na manabii. Mpendwa, kama unataka watu wasikukwaze, hata wewe usikwaze watu. Kama ungependa watu wakuwe wanataka wakushukuru kwa yale unayoyatenda, hata wewe shukuru kwa wale ambao wanakutendea ama yale ambayo wao wanatenda. Siku hizi tumefika mahali tumekuwa watu wa kibinafsi sana, na watu wengi tumekuwa na hali ya kibinafsi. Unataka utendewe mema, lakini wewe ufikirii kutendea wengine mema. Unataka harusi yako watu wakuje, lakini wewe huwezi kuenda kwa harusi za wengine. Unataka watu wachange kwa jambo lako, lakini wewe huwezi kuchanga kwa jambo la mtu mwingine. Tuko na watu wa namna hiyo. Yakiwa hana shida anakulilia wewe, akipata anakuondokea na anakudharau. Yesu akawa anaambia wanafunzi wake ya kwamba kile mnataka watu wawafanyie, anzeni kufanya nyinyi. Kama unataka watu washukuru, anzeni na nyinyi. Kama mnataka watu wawapeni vitu, anzeni na nyinyi, kwa maana kile unachokifanya ndicho kitazaa. In short, ukisoma katika Wagalatia 6 mstari wa 7 inasema ya kwamba msidanganyike, maana Mungu hadhihakiwi. Kile anachopanda mtu ndicho atakachokivuna. Kwa hivyo kama wewe unapanda kwa kushirikiana na watu, wakati likikupata hata wewe watu watashirikiana na wewe. Kama wewe unapanda ushirikiani na watu, wakati kitakachokupata hata wao hawatashirikiana na wewe, na utalalamika. Kwanza wewe ndio utalia.